Karibu sana, hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania 2021-22, Azam Football Club wakiwakaribisha Mtibwa Sugar, na timu zote zikiwa tayari kwenye tunnel zikielekea katika pitch ya Azam Complex, sambamba na match commissioner. Ushindi mara mbili dhidi ya Namungo, dhidi ya Geita Gold ambao ulipata hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex, na ikapoteza Mkapa Stadio mbele ya Yanga Sports Club kwa mabao 2-0, lakini pia ikapoteza mbele ya KMC. Hiki ni kikosi cha Azam Football Club, wenyeji wa mchezo siku ya leo, akiwa ameanza leo kwa mara ya kwanza Ahmed Ali Suleiman almaarufu Salula, mlinda lango kutoka timu ya KMKM Gonya ambaye ana majeraha siku ya leo. Na hiki ni kikosi cha Mtibwa Sugar, Abu Twalib Msheri kama kawaida langoni, lakini leo safu ya ushambuliaji akiwemo pale Rifat George pamoja na Joseph. Watakuwaje nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi. Karibu sana, hii ni ligi kuu ya kandanda NBC, moja kwa moja kutoka Azam Complex. Ni Azam Football Club dhidi ya Mtibwa Sugar. Said Hamis Ndemla anaikamata Ahmed Ali Suleiman, shatangulizwa nzuri hapa. Rifat Msuya alikuwa ameshafanikiwa kupita, pokea pasi vizuri, akawa na umiliki mzuri mbele ya Abdallah Salum Kheri, kanyosha mkwaju ule. Mani Ali anamtafuta Wadada, good position, ameingiza kwenye box, acrobat napigwa, lakini mpira haukuelekezwa langoni, kuwa ni mpira wa kurushwa. Aliingiza cross moja nzuri sana na Idris Mbombo akataka kufunga moja kati ya magoli ambayo pengine tuone atawazulu ama itakuwaje. Charles Zulu amepita, ni ndani ya box. Zulu analeta cross nzuri, cheza ile ya kubounce, kinakwenda nje. Idris Mbombo ni kweli aliletewa pasi nzuri, Charles Zulu kwa utulivu mkubwa akapeleka pasi ya upendo, cheza nayo hiyo Idris Mbombo. Mpira huko kwa Charles Zulu, ameshaiweka juu hapa. Haya, ingiza vizuri Charles Zulu kwenye box, nafasi nzuri, Jazo weka kulo, unagonga mwamba. Idris Mbombo cheza diving header moja nzuri sana. Kachwele sasa kamata mpira ule, walifanya mpango mzuri pale, ilipenyezwa pasi moja nzuri, Charles Zulu akamimina pass ama cross nzuri ya upendo, what a diving, lakini mpira ukaishia kugonga mwamba. Pasi nzuri ya kisigino, ametengewa mtu hapa Charles Zulu. Zulu Charles anaingia, Charles Zulu naweka nafasi nyingine hii hapa, lakini navurugwa. Idi Selemani Ali ameshaitokea. Idi Selemani anamchukua mtu Idi Selemani, lakini ambia hakuna kitu hapo, endeleeni kucheza. Ameshaloa muda mrefu, mvua inyeshe hapa, lakini kazi ni ngumu. Anataka kutumia akili moja kubwa sana, cheza na kichwa na sio mkono, kama ambavyo pengine Idi Selemani Ali alijaribu kumshawishi mwamuzi. Wanapitaje? Fanikiwa, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul kivyovyote vile. Paul Katema amepewa kadi ya njano. Paul Katema alikuwa anaondoka hivyo, mbele yake alikuwa anasonga Joseph Mkele. Paul Katema akasema usinitanie, maana ya ligi kuu ama mashindano rasmi yote yale. Ishawekwa chini Idris Mbombo na kadi ya njano inatoka Ibrahim Ame Mohamed. Unatuma mpira mrefu juu kule, inaweza kuwa ni nafasi kwa Azam. Hata hivyo, penga cha mwamuzi kimesikika, kibendera cha line 1 kikiwa juu. Rashid Songo, mujibu wa marejeo ya picha hapa. Tuga sifuri. Saidi Hamisi Ndemla ameiweka huku nzuri. Haya, George Mkele, lakini inakuwa ni mali ya Ahmed Ali Suleiman. Siwapati Rifati Msuya nakutana udhibiti mkali. Haya, hata hivyo penga cha mwamuzi kinasikika. Daniel Amo yeye ndiye amecheza foul ile, kwanza aliweka mkono, lakini pia akavuta jezi na mwamuzi ameshashika yellow card. Hii ni ishara kwamba ameshaandikwa Daniel Amo kwenye kadi ya njano ya mwamuzi Dala Mwinyi Mkuu. Kuja anaingiziwa nzuri, lakini hakuna mtu. Daniel Amo anaiondoa.
Idi Selemani ataipata ile, mezimwa kwenda nje na Juma Ganambali. Amepitiliza mazima Idi Selemani Ali alikwenda kuingiza guu ule na akaucheza mpira, hakumgusa Nado, amejikwaa mwenyewe kwenye visigino vyake katika marejeo ya picha. Bila shaka Kenneth Muguna pale anajaribu kumshawishi mwamuzi kwamba Ganambali alimchezea foul. Karume, moja kati ya mashabiki lia lia kindakindaki wa Azam Football Club. Hawa ni aina ya mashabiki ambao Daniel Amo tuma mpira mrefu juu kuu, imefika kinakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Idris Mbombo analalama akiashiria kwamba alifanyiwa foul, vile mwamuzi amekausha, ndio imani yake yeye, lakini kwa marejeo ya picha hakuna kitu kama hicho. Hizi ni ekaeka tu za wachezaji ambao jukwaa kuu hapa. Hawa ni Kidedea, wazee wa Kerib Taban, wazee wa Vigoma, Azam Supporters, huyu afisa habari wa Mtibwa Sugar. Katema anamuona nani katikati ya uwanja? Charles Zulu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Azam Complex, timu zote mbili zikiwa zinatoka na maswali ya kujiuliza. 45 za kwanza zimemalizika, ubao ukisoma bila bila. Ni Mtibwa Sugar mbele ya Azam. Wamesafiri Mtibwa kutoka Morogoro kuja hapa kutafuta alama tatu katika marathon ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania msimu huu wa 2021-22. Ati Msuya anatafuta wapi atakapopona, bado anayo yeye. Rifat anajaribu kupita kwenye ngome ile, jaribu kuachia shuti ile, lakini inakuwa ni nyepesi. Takwaje? Kachwele anataka kulazimisha kuingia, weka shuti ile, inakuwa ni off target. Demla jaribu shuti ile, imenaswa, jaribu weka shuti lile, inakuwa ni goal kick. Ndani huku kwa Idris Mbombo. Idris tafuta upenyo, Idris Mbombo fanya kazi kuwa ngumu, imekwenda nje ile, inakuwa ni faida kwa Azam. Ameanza haraka haraka Bruce Kangwa. Kangwa jaza kwenye box. Oh, Mbombo Idris hatimaye anawaita kati wakatamiwa Morogoro, anawaambia msilete masihara hapa. Uliona wapi mkulima katamba mjini namna hii? Lenu moja tu kulima miwa, hapa mnafuata nini? Hatimaye amewapata Rogers Kola, kitoa pongezi afisa habari ya Mtibwa Sugar, hana cha kufanya, amepagawa, si mchezo. Ilianzia hapa, alianzishiwa Bruce Kangwa mpira wa kurushwa, akamimina cross moja nzuri, ikachezwa heda safi na Idris Mbombo. Goli moja kwa Azam Football Club. Ni mtihani kwa Mtibwa Sugar. Biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Wakatamiwa wanaachiwa maswali ambayo majibu yake tungoje muda tu tutazungumza. Hatimaye amewapata Idris Mbombo, anaifanya Mbombo kuwa Mbombo kweli kwa Mtibwa, na wanajitoa kwenye hatari ile. Salum Kihimbwa poteza mpira, Chazi Zulu sasa, Chazi Zulu tafuta njia, leta ndani huku, cheza hilo, Alma Nusra Mbombo anawatafuta kwa udi na uvumba. Abutwalib Hamidu Msheri anabakia kuwa shujaa katika moment hii. Iliingizwa cross nzuri na Chazi Zulu, ikafika kwenye heda ya Mbombo. Abu Twalibu Msheri akaonesha kile. Karambali amesogea pale pia naye kujiridhisha mwanaye yuko vipi, kwenda kuingiliana na Daniel Amo, alipata kashikashi pale. Goli moja ni sana jicho chongo, unahitaji kuongeza goli la pili kuwa na uhakika zaidi. Hii ndio moment ambayo Nado ameteleza, bila shaka mguu umeshtuka na anatoka nje kwa Machela kwa msaada wa Msalaba Mwekundu. Ataendelea ama itakuwaje? Mambo ni burudani jukwani huku, tabasamu lipo, ni furaha kweli. Meneja pale Muguna ameweka juu pale kwa Wadada. Wadada anainua mpira mzuri ndani ya box huku. Oh! Anasefa Abu Twalib.
Rogers Kola ilikuwa na nafasi yake, naye ameweka chini mpira ule, shachagua pa kupeleka akiwa anamtafuta nani, Rifati Msuya, lakini udhibiti umekuwa ni imara sana. Daniel Amo anamwambia Msuya, wendi popote mdogo wangu, yani Bruce Kangwa. Mabadiliko yanafanyika. Tepsi Evans ameingia kuchukua nafasi ya Idi Selemani Ali. Haya, ingiza kule Kachwele kwa Salum Kihimbwa. Kihimbwa anaingiza huko, hakuna mtu, weka kule mpira, anajitia tobo na wanafika wenye himaya. Salum Kihimbwa afanyiwa mabadiliko kwenda nje. Zimefanyika sabu mbili. Inuliwa mpira mzuri kule, George Makanga leta pasi ile, lakini anaikamata Joseph Mkele, paka rangi nyingi sana, leta cross safi kwenye box, weka kwenda. Ni mkosi ama ni nini kwa Rogers Kola, ama ndio yale yale Idris Mbombo kwamba utafika muda tu. Ilikuwa ni free header, hakuwa na usumbufu wote ambao weka kwa Wadada. Wadada pambanisha mpira kwenye box huko, anahitaji nini? Pengine alete mipira mingi zaidi. Idris Mbombo alianzisha ile akaweka pembeni kwa Wadada. Wadada akaleta cross moja nzuri, hana wa kumlaumu Rogers Kola. Tayari Tebs Evans ameshawaona, weka kulo. Iliinuliwa cross nzuri sana na Tebs Evans. Idris Mbombo onside, heda moja hivi imempita, ilikuwa imeshachezwa na beki. Haya, nafasi nyingine hii, lakini inakuwa ni goal kick. Hakuigusa wakati ule Mbombo, imechezwa na beki, anaileta hii hapa ndani ya box huku, lakini inakamata na Butwalibu Hamidu Msheri. Pasi zaidi Joseph Omog kama elewi hivi, anang'aka memaindi, sura imewaka kweli kweli, panatulizwa kwa heshima na taadhima, imefika. Haya, tuone atafanyaje. Rifati Msuya ikamatwa na Ahmed Ali. Oh, Makanga amepita, amefanikiwa. Je, atafanya nini? Kinachofuata ni foul. Kenneth Muguna amefanya foul, anauma meno naye akiwa amekaa chini akiashiria kwamba ameumia pia. Alifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mpira anabaki nao, na ni moja kati ya sifa mchezaji mzuri, na hiki ndicho anajaribu kuonesha kwa nini kwamba nacho kitu anaweza kubadilisha. Wapo pia mashabiki ambao wamekuja kusapoti ama kushuhudia kabumbu hapa. Abdallah Sekeli anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Kevin Kongwe Sabato, anapunguza mabeki. Na foul Idris Mbombo. Mbombo na Ame anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Alikuwa anatafutwa Ibrahim Ame Mohamed. Idris Mbombo ni goal kick. Mkele Winnie George Makanga William ingiza ndani kule, Jamaga na mbali, lakini inakuwa ni goal kick. Kadorito piga picha huyu wa Azam Football Club, mmoja kati ya wapiga picha mahiri sana ukitaja majina ya wapiga picha. Sospeter Banyana ameingia kuchukua nafasi ya Rogers Kola, anaipokea yeye, weka chini huku kwa Salum Kanoni, anaingiza kule cross ile, lakini anakaa vizuri Ahmed Ali Suleiman na analala chini. Abdalla Chekecha Sekeli ni waandishi wa habari jukwani pale ambao wanafuatilia mtanange huu, lakini pia wakifanya matangazo njia ya radio. Na dakika 90 zimemalizika, alama tatu zikisalia Azam Complex Dar es Salaam. Na hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 3 kwa Azam, 6 kwa Mtibwa, wakati mashuti ambayo yakulenga lango, shots off target, ni 9 kwa 5, kona ni 7 kwa 1, faulo ni 13 kwa 12, offside ni 4 kwa 2, yellow cards 2 kwa Azam, 1 kwa Mtibwa Sugar, red card hakuna pande zote mbili.
Umiliki wa kabumbu ni asilimia 52 kwa Azam, 48 kwa Mtibwa Sugar. Total scoreboard, Azam 1 Mtibwa Sugar 0. Gwalugano Mwakalobo, ulikuwa ni wakati wangu kwa niaba ya timu nzima ya Azam. Usiku mwema, alamsiki.